Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2025. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wenyewe ukituambia urais Kenya moto, vigogo wambana Daktari Ruto kila kona, habari yake iko ukurasa wa 3. Chalamila alia mwendo kasi, habari iko ukurasa wa 4. Na nani mlinzi wa vyakula vya watoto shuleni, habari iko ukurasa wa 2. Hayati Mkapa anavyoishi nje ya kaburi lake, habari iko ukurasa wa 4. Kifaa muhimu hila hatari ikiwa utakosea hapa, habari iko ukurasa wa 8. Wanawake wapindua meza sekta usafiri, habari yao iko ukurasa wa 17. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Nipashe kurasa za mbele wenyewe wakituambia viongozi wa dini washuhudia watu wakifa njaa Gaza, habari iko ukurasa wa 14. Zima moto yaimiza jamii iwe na hatari ya matukio ya maji, habari iko ukurasa wa 4. Ni zima moto yaimiza jamii iwe na hatari ya tahadhari ya matukio ya kufa maji, habari iko ukurasa wa 14. Pingamizi dakika za mwisho, wanachama wawasilisha barua kwa Wasira na Nchimbi wakiwa na hoja ya hukumu ya mahakama, mtiania asema ni njama za uchaguzi, habari yake kwa ukurasa wa 2. TRA yatoa siku 30 kwa wenye biashara mtandaoni kuzisajili, habari kwa ukurasa wa 3. Na aficha rufani asifanyiwe upasuaji wa moyo ajuta, habari kwa ukurasa wa 4. Pengo kumwenzi Mkapa ni kutenda haki na uwazi, habari kwa ukurasa wa 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Taifa Tanzania kurasa za mbele wenyewe wakituambia siku ya mashujaa kuongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, habari yake iko ukurasa wa 2. Chalamila akiri kuwepo na changamoto usafiri wa mwendo kasi, habari iko ukurasa wa 5. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwanahabari kurasa za mbele wakituambia Bashungwa amwakilisha Rais Samia mkutano kujadili hali ya ulinzi usalama nchini Libya, habari iko ukurasa wa 2. EU kuendelea kuisaidia Tanzania mageuzi uchumi wa bluu, habari kwa ukurasa wa 3. Waziri mkuu alikwa kwenye viwanda kuwekeza nchini, habari kwa ukurasa wa 4. Chalamila waomba radhi wananchi changamoto mabasi ya mwendo kasi Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 4. Kazi iendelee. Gazeti la Wamachinga ndo nakwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Masauni bado kuna changamoto zinazoathiri uhifadhi wa ardhi wevu, habari kwa ukurasa wa 2. Madalali washikwa kooni uuzaji holela wa ardhi, habari kwa ukurasa wa 2. Serikali yazidi kufungua milango uwekezaji, habari kwa ukurasa wa 4. Kivumbi mchujo wa gombea udiwani ubunge Julai 28, wajumbe kuamua Agosti, ni habari yake kwa ukurasa wa 2. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia mapigano yasiyoisha DRC, suluhisho mtutu wa bunduki au mazungumzo, habari yake iko ukurasa wa 10 na 11 katika gazeti la Majira. Sekta ya mifugo ngozi nchini kuimarishwa, habari iko ukurasa wa 3. Na mabasi 200 ya mwendo kasi kutua nchini Oktoba, habari iko ukurasa wa 4. Mradi uchimbaji madini ya uranium kuzinduliwa, habari iko ukurasa wa 4. STAMICO ya wakabidhi leseni kubwa ya wachimbaji, habari iko ukurasa wa 3. Na Daktari Samia Suluhu Hassan mgeni rasmi maadhimisho ya mashujaa, habari yake iko ukurasa wa 4. Uelekeo wenyewe kurasa za mbele wakituambia huduma bora zaidi za mwendo kasi za habari iko ukurasa wa 4. Ruto sitojiuzulu, habari yake iko ukurasa wa 3. Polisi wafafanua kuhusu mabaki, habari iko ukurasa wa 4. EU yaunga mkono dira Rais Samia, habari iko ukurasa wa 8. Ziara ya Majaliwa Belarusi ya ashiria mafanikio, habari iko ukurasa wa 3. Bidhaa za Tanzania kuvunwa maonyesho ya SADC, habari iko ukurasa wa 8. Na Rais Samia kuongoza siku ya mashujaa, habari yake iko ukurasa wa 8. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wenyewe wakituambia Mavunde aipa jukumu STAMICO madini ya kimkakati, habari iko ukurasa wa 7. Sekretari jela kwa kugoshi wizi wa milioni 2.5, habari iko ukurasa wa 20. Chalamila anusa ujuma mwendo kasi, habari iko ukurasa wa 3. Samia kuongoza kumbukumbu ya mashujaa leo, habari iko ukurasa wa 2. SADC yaipongeza Tanzania udhibiti wa rushwa, habari iko ukurasa wa 2.
Zanzibar Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia serikali kuimarisha maslahi ya walimu madrasa, Daktari Aluni, habari kwa ukurasa wa pili. EU yaahidi kusaidia programu ya uchumi wa bluu, habari kwa ukurasa wa 3. Mwani kuzalisha chakula cha kuku, habari yake kwa ukurasa wa 4. Na wataalamu EAE kuruhusiwa kuingia Irani kwa sharti, habari kwa ukurasa wa 8. Mitawi ya noa maofisa habari yake iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwanahabari katika michezo na burudani, wenyewe wakituambia Stars kulamba bilioni 1 ikitoa ubingwa chani, habari iko ukurasa 22. Leonel Ateba Mbida sasa kutua Afrika ya Kusini, habari yake iko ukurasa 22. Chama Aucho wa temo Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake iko ukurasa 22. Pacome asaini Dar es Salaam Yanga Afrika, yupo mpaka 2027, habari yake iko ukurasa 22. Na Najimu Musa Fundi ajiunga na Pamba Jiji, habari yake iko ukurasa 22. Laurian Makame kutua Mtibwa Sugar, habari iko ukurasa 22. Chulunda timkia KMC rasmi, habari yake iko ukurasa wa 22. Wa Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia Mohamed Musa kurejea Simba Sports Club, habari iko kurasa 22. Al Masry sasa kumfuata Msuva, habari yake iko kurasa 22. Mbwana Ali Samatta Diba FC UAE kuimeleweka, habari yake iko kurasa 22. Ibenge kuendelea kuisuka Azam FC, habari yake iko kurasa wa 22. Nipashe katika michezo na burudani wenye kitumbia Rashford najisikia niko nyumbani FC Barcelona, habari yake iko kurasa 22. Kocha mpya Dar es Salaam Yanga Afrika toa neno, habari iko kurasa 22. Taifa Stars kuvuna fedha chani, habari yake iko kurasa 22. Zanzibar Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa katika michezo na burudani wenyewe wakituambia KVZ mabingwa tena ligi ya netball, habari iko kurasa 22. Zanzibar Heroes kuanza mazoezi leo, habari yake iko kurasa 21. Taifa Tanzania, Taifa Stars yawekewa mpunga wa kutosha, habari yake iko kurasa 22. Jezi za Taifa Stars zivaliwe kama sare maofisini mwana FA, habari yake iko ukurasa wa 22. Habari Leo gwiji la habari Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Samia kuipa Stars bilioni 1 ikishinda ubingwa chani, habari yake kwa ukurasa wa 22. Uganda yamaliza kwa ushindi michuano maalum, habari kwa ukurasa wa 22. Kocha mpya Dar es Salaam Yanga Afrika aidi la, habari yake kwa ukurasa wa 22. The Guardian ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa katika michezo na burudani wenyewe wakituambia kocha Morocco confidence at Taifa Stars prepare for CHAN 2024. The news is on page 22. Government urge officer to adopt Taifa Stars jersey as official attire. The news is on page 4. Simba Sports Club close to signing Kenyan midfielder Mohamed Bajali. The news is on page 22. The Guardian katika kurasa za mbele wenye akituambia postcode World Bank eyes on top government sites. The news is on page 2. 43 local films sent goods to 18 countries under AfCFTA. The news is on page 4. PM in Belarus 3 more signing trade chambers along the news is on page 3. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia.